Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nakukaribisha tena kwenye kipindi hiki cha Uzima katika Neno, kama ambavyo tulikufahamisha kwamba tutakuwa na kipindi hiki kila Ijumaa, na tayari Ijumaa iliyopita tumekuletea mfululizo wa kwanza na leo ni mfululizo wa pili wa vipindi hivi vya Uzima katika Neno. Na kama ambavyo tulifanya utangulizi wiki jana wa somo lile ambalo ni la utatu, na nikakwambia utatu ni kwa ajili ya mwanadamu zaidi kuliko ulivyo kwa ajili ya Mungu. Na nikakupa sababu mbili kubwa kwa nini tunasema utatu ni kwa wanadamu zaidi kuliko ulivyo kwa Mungu. Na sababu yenyewe ya kwanza ni kwa sababu tunaona utatu ulikuwa na mwanzo kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Na pia tukaona ya kwamba utatu utakuwa na mwisho kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 28. Na leo nataka nikuletee somo jingine, lakini Roho Mtakatifu anaendelea kunisukuma kukuzungumza na wewe kwa habari ya utatu. Kwa hiyo somo letu la leo nataka nikutazamishe kwa somo ambalo lina kichwa kinachosema Mungu mmoja nafsi tatu. Mungu mmoja nafsi tatu. Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, Ijumaa hii ya tarehe ya 16 ya mwezi wa 8. Umetupa siku njema, siku nzuri, na Mungu tuko uweponi mwako tukiwa tayari kusikiliza kutoka kwako. Tunaweka wakfu akili zetu, macho yetu ya rohoni. Mungu tufunulie sawasawa na vile ambavyo unatamani na unapenda kuona tukikuelewa. Mungu Roho Mtakatifu unayetufumbulia mafumbo mazito ya Mungu tusiyoelewa, tunajua uko pamoja na sisi sasa, na tunakupa ruksa na kibali cha kufungua mioyo yetu na macho yetu ya rohoni ili tukuelewe. Maisha yetu ya kiroho yajengwe, tukuishie wewe sawasawa na vile ambavyo umekusudia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Somo ambalo ninaliendeleza kama ambavyo nimekwambia, ninazungumza kwa habari ya Mungu mmoja na nafsi tatu. Kwa hiyo tunaendeleza ule somo la utatu kama ambavyo nilikwisha kuanza wiki iliyopita. Na nataka nianze na wewe na mstari ambao unatoka kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ule mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Sikiza e Israeli, BWANA Mungu wetu, BWANA ndiye mmoja. Sikiza e Israeli, BWANA Mungu wetu, BWANA ndiye mmoja. Na kama ambavyo nilikwambia wiki jana ya kwamba japo ukisoma Biblia yako nzima kuanzia kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo, hautaliona neno utatu, halipo kwenye Biblia. Na hii inawachanganya watu wengi kwa sababu wanaona kama si kitu cha kibiblia, kwa sababu wanafikiri ya kwamba ni lazima labda neno lenyewe lingeandikwa kwenye Biblia au Mungu angelitaja waziwazi ya kwamba neno utatu. Lakini ni kwa sababu tu hatufahamu jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kazi. Na kwa maandiko mengi kwenye kitabu cha Isaya kwa mfano, ambapo tunasoma ya kwamba ni tabia ya Mungu ambaye ni mwenyezi wa Israeli kujificha. Na Mithali anatuambia ni utukufu kwa mfalme kuvumbua jambo ambalo Mungu ameficha. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu mojawapo ya kujificha na kutaka mtu ambaye anahitaji kumjua na kumfahamu atafute au amtafute au amvumbue, na kadri ambavyo unamtafuta Mungu anajifunua kwako. Lakini pia jinsi yenyewe Biblia ilivyo, ukiangalia tuna Agano la Kale na Agano Jipya. Kimsingi Biblia ni moja, na Agano Jipya limefichwa kwenye Agano la Kale. Watu waliokuwa wanaishi muda wa Agano la Kale hawakuwa na Agano Jipya ambalo tunalisoma saizi, lakini utatu ulikuweko na Mungu alikuweko na walikuwa wanamuona Yesu Kristo na nafsi tatu za Mungu kwenye mazingira ya Agano la Kale. Na Agano Jipya ni kufunuliwa kwa Agano la Kale. Kwa hiyo Mungu alitufanyia wepesi wa kumuelewa kwa kutuletea Agano Jipya ili yale yaliyofichwa kwenye Agano la Kale yaweze kufunuliwa na tuweze kuelewa kwa wepesi kwenye Agano Jipya. Sasa mstari huu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 unatuonyesha utatu au nafsi tatu za Mungu kama Mungu mmoja au katika Mungu mmoja. Anaposema sikiza ee Israeli, BWANA, lile neno BWANA ni neno la Kiingereza ambalo linaitwa Jehova. Jehova maana yake ni Lord God, yani Bwana Mungu. Kwa hiyo maana yake ni Mungu aliyefanyika mwili. Kwa hiyo unaiona ni nafsi ya Mungu ambayo ni Mungu Mwana. Kwa anaposema Bwana, alafu anasema Mungu wetu, lile neno la pili Mungu ni Elohim. Elohim maana yake ni Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo unaona anamfunua Mungu Baba. Na alafu anasema BWANA ndiye mmoja. Kwa hiyo anarudia tena kusema Jehova, Jehova, yani Bwana Mungu au Mungu Mwenyezi aliyefanyika mwili ndiye mmoja. Na kuna tofauti ya haya maneno mawili, na Elohim pamoja na Jehova. Elohim ni Mungu Mwenyezi, ni Mungu ambaye Biblia inasema hakuna mtu anayeweza kumuona akaishi. Lakini Mungu alivyo wa rehema aliamua kuja kwenye mfumo ambao mwanadamu anaweza akamuona na akaendelea kuishi. Na huu ndio mfumo ambao Yesu Kristo alizaliwa, yani Mungu aliamua kuiacha enzi na kufanyika mwili ili tuweze kuishi naye, tuweze kumuelewa, tumuone, nawe sehemu yetu katika maisha yetu ya kila siku. Na unaliona hili kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6, wakati Mungu anajifunua kwa wana wa Israeli akitaka kukaa pamoja nao na kuwatoa kule utumwani Israel, unaona kuna sehemu ya Mungu ambayo alikuwa hajajifunua kwao. Ile sura ya 6 ya kitabu cha Kutoka kuanzia ule mstari wa 2, Biblia inasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Yehova maana yake ni Lord God, yani Bwana Mungu au Mungu aliyefanyika mwili. Nami nalimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, kama Elohim, kama Mungu Mwenyezi ambaye ndio tunamuita Mungu Baba. Anasema bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu kujifunua kulingana na mazingira na jinsi ambavyo anataka watu tumuelewe na jinsi ambavyo watu tunataka kujihusianisha naye. Kwa anavyosema kwenye Kumbukumbu ile sura ya 6, Bwana Mungu wako ndiye mmoja, maana yake alikuwa anatufunulia hizi nafsi tatu za Mungu. Na ile neno ndiye mmoja kwenye Kumbukumbu sura ya 6 maana yake ni umoja katika wingi. Bwana Mungu wako ndiye mmoja, lile neno mmoja ni umoja katika wingi. Kwa hiyo alikuwa anatuonyesha kwamba ni Mungu anayefanya kazi kwenye nafsi tatu. Unasema mtumishi, hapa tunaona nafsi mbili unaziongelea kwamba ni Mungu Mwana, lakini pia tunamuona Mungu Baba. Je, Mungu Roho Mtakatifu yuko wapi? Tutakuonyesha muda si mrefu ufunuo wa hizi nafsi tatu za Mungu kwa undani kidogo, ili tupate kuelewa jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi katika nafsi tatu. Lakini kwa ufupi, hivi ndivyo Mungu ambavyo amechagua kufanya kazi. Na kama nilivyokuambia, unaanza kuona utatu kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, na Mungu anaendelea kujifunua, kujifunua mpaka ambapo Yesu Kristo anakuja kwenye Agano Jipya. Mungu anajifunua mpaka Roho Mtakatifu anapokuja na ule utatu unakuwa umekamilika. Kwa mfano, nitakupa mifano labda miwili ya kukuonyesha na kupanua hii elimu ya utatu. Mithali sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 36 umefunua kwa undani sana habari ya utatu, na si watu wengi sana wanaona. Lakini ile Mithali sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 36 nitakusomea tu mistari yote, alafu nikueleze mistari kadha na nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajifunua katika utatu. Unaweza ukaanza ule mstari wa kwanza ambao unasema, je, hekima halii, ufahamu hatoi sauti yake? Je, hekima halii, ufahamu hatoi sauti yake? Tungeweza kujaribu kutafsiri haya maandiko kwa lugha ya kawaida, na tukiyatafsiri kwa lugha ya kawaida ni kama vile yamekosewa, kwa sababu anasema je, hekima halii. Kama hekima halii, maana yake anamzungumzia hekima kama mtu. Tofauti kidogo na Kiswahili ambacho tumekizoea, kwa sababu tungetegemea tuseme je, hekima hailii, kama angekuwa anazungumzia hekima kama kitu au kama jambo, lakini anasema je, hekima halii, ufahamu hatoi sauti. Kwa hiyo anazungumzia hekima, anamzungumzia ufahamu kama mtu. Na mstari wa 22 anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Anasema nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu nalikuwako.
Alafu anaendelea kusema, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mipaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri wao washikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae. Anaendelea mpaka ule mstari wa 36. Nataka uone huu udhihirisho wa nafsi tatu kwenye hii mistari. Mstari wa 22 unasema, BWANA alikuwa pamoja nami mwanzo wa njia yake. Kumbuka nilikupa tafsiri, kusoma Biblia kwa tafsiri. Ili neno BWANA ambalo limetumika hapa mstari wa 22 ni neno Yehova ambalo tayari tumeliangalia, maana yake ni BWANA Mungu. Kwa hiyo anaposema BWANA alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, nakumbuka huyu anayeongea ni aliyedhihirishwa kwenye ule mstari wa kwanza sura ya 8 ya Mithali, ambaye anaitwa Hekima. Na anasema BWANA alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Kwa hiyo ni kama Hekima anaongea kwamba kuna mtu aliyekuwa naye katika mwanzo wa njia yake, na huyu anamuita ni BWANA. Lile neno BWANA pale ni Jehova, yani Lord God, BWANA Mungu, maana yake ni Mungu Mwenyezi aliyefanyika mwili. Kwa hiyo kama anasema alikuwa nami, kama anasema alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, tunapata uhakika ya kwamba alikuwa anazungumza hapa si Mungu Baba, isipokuwa ni Mungu Mwana aliyekuwa anamzungumzia Mungu Baba aliyekuwa pamoja nami, kwa sababu anasema alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia yake. Kwa hiyo Mungu Mwana anadhihirisha kwamba Mungu Baba alikuwa naye katika mwanzo wa njia yake. Ndio maana ya Jehova, yani Lord God. Kwa hiyo unaona nafsi mbili za Mungu zikidhihirishwa hapo. Lakini ule mstari wa 30, angalia, anasema mstari wa 30 anasema ndipo nalikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikiwa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Na wote tunajua kwa ushahidi mwingi wa maandiko ya kwamba hii dunia ilikuwa ni kusudi la Mungu itengenezwe, ambaye ni Mungu Baba, lakini aliyefanya kazi ya kuumba, ya kutengeneza hii dunia, ya kuifanya kama fundi stadi ni Mungu Mwana. Kwa hiyo hapa anaposema na nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, maana yake nafsi ya Mungu ambaye ni Mungu Mwana inajidhihirisha kwamba Mungu Mwana alikuweko toka mwanzo wa dunia, kabla misingi ya dunia haikuwepo, akiwa kama fundi stadi ambaye alifanya kazi ya uumbaji wa hii dunia. Angalia mistari inayofuata, anasema nikiwa furaha yake kila siku, nikiwa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Hivi vipengele viwili vinatudhihirishia pia kwamba huyu anayezungumza hapa ni nafsi ya Mungu ambaye ni Mungu Mwana. Utakumbuka kwenye kile kitabu cha Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 21 hadi wa 22, au Marko sura ya kwanza mstari ule wa 9 hadi wa 11, na zile injili nyingine ikiwemo Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Jambo mojawapo ambalo lilitokea Yesu baada ya kuwa amebatizwa kutoka Yordan, Biblia inasema alivyopandwa mbingu zilimfunukia. Na mbingu zilizofunuka, unaona maneno haya ndiyo yaliyosemwa. Mungu Baba akamdhihirisha akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo nafsi ya Mungu Mwana ni nafsi ambayo inaleta furaha kwenye utatu, na Mungu Baba anapoitazama anaifurahia. Kumbuka somo letu la wiki jana, mstari wa 3 sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema na iwe nuru. Na nuru tuliona ni nafsi ya Mungu ambayo imefanyika mwili, ambayo ni Mungu Mwana. Alafu inasema kipengele cha pili, alivyosema iwe nuru, iwe nuru ikawa. Mstari wa 4 anasema akaiona hiyo nuru ya kwamba ni njema. Maana yake akaona nuru ikimpa furaha. Na hii mistari ambayo tunaisoma ya kwenye hizi injili nimezokupa, Marko unaweza kusoma ile sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, mbingu zilivyompasukia Mungu. Moja ya kitu ambacho Mungu Baba anamdhihirisha Mungu Mwana, anasema ni mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hii Mithali sura ya 8 mstari wa 30 anasema nilikuwa naye kama stadi wa kazi, nikiwa furaha yake kila siku. Ni maneno yale yale ambayo yamedhihirishwa kwenye injili ambazo nimekutajia, nikifurahi daima mbele zake. Kwa hiyo muda wote Mungu Mwana au nafsi ya Mungu ambayo ni Mwana ni furaha ya Mungu Baba. Na hiki ambacho kwa kinadhihirishwa hapa ilikuwa ni nafsi ya pili ya Mungu ambayo ni Mungu Mwana, ambayo anadhihirisha kwamba alikuwa ni kazi ya uumbaji pamoja na Mungu Baba. Mstari wa 31 unadhihirisha nafsi ya tatu. Anasema nikifurahia dunia inayokaliwa na watu. Mstari wa 31, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu. Angalia, anasema na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Nafsi ya Mungu inayokaa pamoja na wanadamu ni nafsi inaitwa Roho Mtakatifu. Kwa anaposema nikifurahia dunia inayokaliwa na watu na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Haya ndio maombi ambayo Mungu Bwana alituombea kwamba sharti yaondoke ili atuletee msaidizi atakayekuwa pamoja na sisi daima. Kwa hiyo nafsi ya utatu ya Mungu inayokaa na mwanadamu daima ni nafsi ambayo ni Roho Mtakatifu, na hii anasema furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu daima. Ukiangalia Wakorintho ile waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile wa pili, waraka wa Paulo mtume kwa wa pili kwa Wakorintho sura ile ya 3, anadhihirisha hili ya kwamba pia Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, pale ambapo anasema Bwana alikuwa ni Roho. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 mstari wa 17, mstari mzuri ambao umefunga siri ya ajabu sana. Unasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, akasema basi Bwana ndiye Roho. Angalia, basi Bwana ndiye Roho. Anaendelea maneno mengine, anasema walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Nataka uone kipengele cha kwanza. Hilo neno Bwana ni Jehova. Jehova maana yake ni Lord God, Bwana Mungu au Mungu aliyefanyika mwili. Anasema huyu Mungu aliyefanyika Mungu ndiye Roho, na ile Roho ni ya herufi kubwa, maana yake ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi ukamtenganisha Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu Baba ndiye Mungu Mwana katika nafsi ya Mwana, ndiye Mungu Roho Mtakatifu katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Hii Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 inasema pia huyu Mwana yeye ndiye Roho. Kwa hiyo Mungu ni mmoja aliyechagua kufanya kazi katika nafsi tatu kama ambavyo nilikuelekeza wiki jana kwenye somo ambalo limepita. Nikupe mistari au sehemu ya pili ya maandiko ambayo inatuonyesha wazi jinsi ambavyo Mungu ni mmoja lakini anayefanya kazi katika nafsi tatu. Kama kuna kitabu kwenye Biblia kimefungua huu utatu kwa upana sana na kwa sura ambayo ni kubwa, ni Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 imefunua utatu kwa upana sana. Na ukisoma ile sura ya 14 Injili ya Yohana, of course na sura ya 15 na sura ya 16 inaendelea, lakini sura ya 14 inaonyesha wazi wazi jinsi ambavyo hizi nafsi tatu ni Mungu mmoja, lakini zimeamua kudhihirishwa katika utatu. Nitakusomea kuanzia ule mstari wa 4 nikuonyeshe mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona kwa habari ya kufunuliwa kwa hizi nafsi tatu. Jambo moja wapo ambalo unahitaji kujua ili ukue kiroho, unahitaji kuwa na macho ya kiroho. Hili ni jambo mojawapo ambalo linakusaidia kukua kiroho. Uanze kuviona vitu kwenye picha ya rohoni, inakusaidia kukua kiroho. Jambo jingine ni uhai wa kiroho. Lazima uhakikishe kila siku ya kwamba uko hai kiroho chako na kuna mambo kadha wa kufanya. Lakini hapa nataka hii sehemu ya macho yetu ya kiroho sasa ifunguke, tusaidie kuona kitu ambacho Mungu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na hawakumuelewa kiwepesi, na hata leo watu wengi hawaelewi utatu kwa picha hii ambayo Mungu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Angalia mstari wa 4 Injili ya Yohana ile sura ya 14. Inasema, nami niendako mwaijua njia. Alafu mstari wa 5 anasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake njia pekee ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Hakuna mtume mwingine, hakuna nabii mwingine, hakuna Mungu mwingine, na kimsingi hayuko ambaye anaweza kukupeleka mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo pekee, ambaye ni nafsi ya Mungu iliyofanyika mwili. Mstari wa 7 unasema, mstari wa 6 unasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Mstari wa 7, kama mngalinijua mimi. Nataka uangalie hii picha ya maneno ambayo ilitumika. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua Tena mmemwona. Angalia hii lugha, Yesu anamwambia Tomaso, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Alafu angalia wakati uliopo, anasema tena mmemjua, tena mnamjua, na tena mmemwona. Kumbuka hii ni nafsi ya pili au nafsi ya Mungu ambayo inaitwa Mwana, Mungu Mwana, Mungu aliyefanyika mwili. Na huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake akina Tomaso, na anawaambia msijaribu kunitenganisha mimi na Baba, kwa sababu hatuwezi kutenganishwa, sisi ni umoja. Na anawaambia kwamba kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Anawaambia tangu sasa, wakati uliopo, tangu sasa mnamjua. Mnamjua nani? Mnamjua Baba, tena mmemuona Baba. Kwa nini? Kwa sababu mmeniona mimi. Kwa hiyo anawaambia mimi na Baba tu umoja, tunafanya kazi katika nafsi tofauti, kwa mimi kufanyika kuwa mwili, lakini sisi ni umoja. Alafu Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Filipo ni kama huwa nasema, ni kama anamwambia Yesu, usituchanganye, usijaribu kutuvuruga. Sisi tunachotaka ni kumuona Baba na utuonyeshe huyo Baba tu, yatosha. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Angalia Filipo anapodai kuonyeshwa Baba, Yesu anamwambia mimi ndimi Baba. Unahitaji kufungua macho yako ya rohoni, ili jambo si la kimwili, ni jambo la kiroho. Na mimi ndimi Baba. Wewe Filipo, nimekuwa pamoja nawe siku zote hizi, usinijue? Angalia, anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari wa 10 anaendelea anasema, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu, Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki, sadikini kwa sababu ya zile kazi zenyewe. Kwa hiyo unaona hapa Yesu anawaambia Filipo na Tomaso wanafunzi wake ya kwamba hamwezi kunitenganisha mimi na Baba. Anayeniona mimi amemwona Baba, kwa sababu mimi ni Baba. Tofauti yetu ni kwamba sasa mimi ni nafsi ya Mungu ambaye niliamua kuja katika mwili ili nikae na wanadamu na nimuokoe mwanadamu, na niacha enzi na utukufu ili nije katika mwili. Kwa hiyo mimi ni Mungu katika mwili. Angalia mstari wa 15. Anasema hii sura ya 14 Injili ya Yohana, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Kumbuke huyo anaongea ni Yesu, ili akae nanyi hata milele. Atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sasa angalia hii habari ya msaidizi. Nataka uone hii habari ya msaidizi ambaye Yesu alikuwa anamuongelea ya kwamba atamuomba kwa Baba ili awape. Kumbuka Mungu mmoja, nafsi tatu. Na hapa anadhihirishwa nafsi nyingine ya Mungu. Mstari ule wa 17 anasema ndiye Roho wa kweli. Huyu msaidizi atakayekuja akae nanyi. Mstari wa 17 anasema ndiye Roho wa kweli. Kwa msaidizi aliyekuwa anaongelewa ni Roho Mtakatifu ambaye ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa, angalia, haumuoni wala haumtambui. Ulimwengu maana yake ni watu ambao hawajaokoka, tukiongea kwa lugha ya sasa hivi, hauwezi kumuona wala hauwezi kumpokea wala hauwezi kumtambua. Angalia kipengele cha mwisho ule mstari wa 17, anasema bali ninyi, yani wanafunzi akina Filipo, akina Tomaso, mimi na wewe ambaye tumeokoka, anasema bali ninyi, bali ninyi, bali ninyi ambao mmeokoka. Ule mstari wa 18, bali ninyi mnamtambua. Wakati uliopo akiwaambia ninyi mnamtambua nani huyu Roho wa kweli. Angalia, maana anakaa kwenu, sio wakati ujao. Ni kweli anasema nitawaombea waletee, lakini anajaribu kuambia huyu nitakayemwaombea mletewe tayari yuko kwenu, kwa sababu anakaa kwenu nanyi mnamuona, mnamtambua, anakaa kwenu. Alafu anasema atakuwa ndani yenu baadaye. Kwa hiyo anaendelea kusema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Wakati uliopo. Kumbuka Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, Yesu Kristo alikuwa hajafa msalabani, lakini Yesu anawaambia huyu Roho mnamtambua na anakaa kwenu, atakuwa ndani yenu baadaye, lakini kwa sasa anakaa kwenu na nyinyi mnamtambua. Kwa hiyo alikuwa simply anawaambia Mimi ndimi huyo Roho Mtakatifu ambaye mnamtegemea. Mstari wa 19 anasema, wa 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Angalia anavyozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu atakayekuja, anajizungumzia yeye mwenyewe nafsi yake. Anasema naja kwenu. Kumbuka Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Bwana ndiye Roho. Maana yake Mungu Yesu Kristo au Mungu Mwana. Wakorintho wa pili sura ya 3:17 anasema ndiye Roho Mtakatifu. Na hapa anawaambia sitawaacha yatima, mimi Yesu naja kwenu. Alafu na mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Anazungumza bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni, alikuwa anazungumza habari ya mauti, siku tatu ambazo atalazimika kukaa kaburini, atakufa, siku ya tatu atafufuka, ulimwengu hautamuona, lakini anasema ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo ukiangalia hii mistari kuanzia ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 20 na kuendelea, wa 8 na kuendelea mpaka mstari wa 11, 12, anawaambia mimi ndimi Baba. Mstari huu wa 15 kwenda mpaka mstari wa 20 anawaambia mimi ndimi Roho Mtakatifu, sawa sawa na Paulo pia anavyothibitisha ile Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Kwa hiyo Mungu ni mmoja aliyechagua kufanya kazi kwenye nafsi tatu kama nilivyokuambia wiki jana. Kwa nini amechagua kufanya kazi kwenye nafsi tatu? Ili mwanadamu aweze kumuelewa Mungu na Mungu aweze kuwa na fellowship, aweze kuwa na mahusiano na mwanadamu pasipokuwa na shida yoyote, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumuelewa Mungu kirahisi, wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishi na Mungu au akamwona Mungu akaishi, ambaye ni Mungu Mwenyezi, kwa sababu moja ya sifa ya Mungu Mwenyezi ni hakimu, na kwa hiyo Mungu amekusudia au alidhamiria kuturahisishia maisha jinsi ya kumuelewa na kufanya kazi naye kwa kufanya kazi kwa nafsi tatu. Mungu ni mmoja anayefanya kazi kwenye nafsi tatu, na kwa maandiko haya ninaamini ya kwamba ufahamu wako juu ya Mungu unayemwabudu utakuwa umeimarishwa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na masomo yajayo. Mungu akitupa neema, wakati mwingine tutaendelea kupanua ufahamu wako juu ya Mungu. Na hii ilikuwa ni tamaa yetu ya wiki hii, ya kwamba upate kufahamu mwendelezo wa somo la wiki jana, ya kwamba Mungu ni mmoja lakini anayefanya kazi katika nafsi tatu. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye kipindi kitakachokuja wiki ijayo, ambacho tutaendelea kujadili na kukuletea ufafanuzi mbalimbali za neno la Mungu. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka notification ili upate masomo mengine ambayo yanafuata. Mungu akubariki sana, uwe na wiki njema, tuonane wiki ijayo. Amen.